Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Ni wakati mwingine tena tunaingia katika lesoni mpya ambayo ni ya robo hii, miezi mitatu ambayo itakuja, ambayo kichwa chake kinasema kufanya marafiki kwa Mungu, yaani kuleta wengi katika nyumba yake Bwana Mungu wetu. Ebu ili tuweze kuanza na tuweze kuingia katika lesoni yetu ya kwanza ambao inaongea juu ya kushuhudia, yani kwa nini ushuhudiaji au ni kwa nini tushuhudie. Ebu tuombe halafu tuendelee kujifunza hii lesoni ya juma hili ambao liko karibu kuisha Sabato ijayo. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakusifu, tunakushukuru, tunalihimidi na kuliinua jina lako. Wewe ambaye kwa ajili ya wema wako unatuleta karibu na wewe kila siku. Tuangazie na utuwezeshe. Roho wako Mtakatifu na atuwezeshe sasa na hata milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Fungu letu la kukariri katika lesoni hii ya juma hili lilikuwa linatoka waraka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero, aya yake ni ya pili, sura yake ni ya pili, aya yake ya 3 na 4. Nalo lilikuwa linasema hivi: hili ni zuri, nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo tunaposhuhudia hili jambo jema, ni kwamba tujue Mungu awataka watu wote wamjue au warejee katika wokovu. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza ni kwa nini tushuhudie. Na tutakapokuwa tukiendelea, tutajua mambo mengi ambao inatuelekeza kwa Mungu ama inatupatia motisha ili tuweze kufanya hii kazi ya kushuhudia yale ambao tumeyajua ama tumeyasikia au tumeyasoma na tukayakubali kwa imani, na kwa hivyo tuweze kuelezea wengine ili waweze kuingia zizini mwake Mungu. Neno la kukariri kwa mara ingine lilitoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 aya yake ni ya 4 na 3. Linasema hili ni nzuri, ndio la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo yanayoshuhudiwa ni yale yaliyo na ukweli. Tukiangazia tu kwa muktasari, nitaendelea kwa muda wa juma hili, alafu tuweze kuangalia mambo matatu ambalo ni vizuri tuweze kuyaelewa katika lesoni ya juma hili. Kwanza tukiangalia tu kwa utangulizi kidogo, tunaona mambo kama haya. Inasemaje? Inasema hivi: je, ni nini kinachomsukuma Mungu? Ama katika muktasari wa utangulizi tunajiuliza, tunaona vitu kama hizi. Dhana za kuhesabiwa haki kwa njia ya imani pekee ni pana kuliko swala la wokovu. Inaelezea uhusiano mpana walio nao wanadamu kwa Mungu. Kwa mfano, ilitokea kwamba, kwa mfano, nilipojisikia hatia kwamba sikuwaogoa majirani wangu, ilitokea kwamba mimi si mzuri katika kuwaokoa watu wengine. Lakini hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa sababu unapofikiria juu ya ushuhuda na unapojifikiria, unaona kana kwamba hujaweza kufikia kiwango cha kuwaokoa walio majirani zako wote na kuweza kuwafanya warejee kwake Mungu. Lakini kile tunachoambiwa ni kwamba hata kama ni ile kidogo tu unaelewa, shuhudia na hiyo kazi ama sema hiyo, Kazi ingine ya kuwaleta watu ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo, swali la muhimu kujiuliza ni hili. Je, ni nini kinachomsukuma Mungu kutoa wokovu kwa wanadamu? Kwa sababu tunaposhuhudia ni kushuhudia kwamba Mungu anataka arejeshe watu kwake. Shauku kuu ya Mungu kuona kila mtu anaokolewa na kubadilishwa na Roho wake. Upendo wake hauna ukomo, huruma zake ni za milele na msamaha wake hauna mwisho. Mungu ni Baba mwenye upendo anayetaka watoto wake wote waje nyumbani haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo Mungu kile anachotaka anapotoa wokovu kwa wanadamu ni kwamba wa mtu aokolewe au watu wote waokolewe na kubadilishwa na Roho wake. Mungu ametuchagua sasa sisi tunaoshuhudia ili atupatie wokovu. Je, msukumo wetu ni nini katika kufanya hivyo? Kwa nini tumshuhudie Mungu kwa ulimwengu ama kwa malimwengu ambao hawamjui kamwe ama walimjua na wakarudi nyuma? Kunayo mambo kadhaa ambao tutaangalia haraka haraka ili tuweze kuingia kwa yale mambo matatu niliyosema tutaweza kuyaangalia kwa upana. Hizi ambazo tutaziangalia sana ni kutoa fursa kwa ajili ya wokovu na jambo lingine ni kumfurahisha Mungu. Lingine ni kukua, lingine ni kutii, na lingine kwa ajili ya upendo. Au ni kama tunajibu hili swali. Je, msukumo wetu ni nini katika kufanya hivyo? Kwa nini tushuhudie? Jambo la kwanza ni kutoa fursa kwa ajili ya wokovu, kumfurahisha Mungu, kukua, kutii kwa ajili ya upendo. Hebu tuangalie mambo haya kwa haraka, tuone yanavyoendelea ili tuweze kuingia katika yale mambo matatu ambao tutakuwa tukijiuliza siku ya leo. Kutoa fursa kwa ajili ya wokovu. Kitabu cha Warumi 10 aya yake ni 14 inasema hivi: basi wamuitaje yeye wasiye muamini? Tena wamuaminije yeye wasiye msikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Mungu hujifunua kwa njia mbalimbali, moja yao ikiwa kupitia kazi za Roho, hiyo ni Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 5:32, kupitia asili, Zaburi 19 aya ya kwanza, kupitia mazingara maalum na ya kimiujiza kama katika Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 16 aya ya 12, tena kupitia maisha na utume wa Yesu katika kitabu cha Yohana 1 aya ya 18. Pamoja na kuwa na uwezo wa kutumia njia zote hizo, Mungu bado ametuchagua kuutangaza mpango wa wokovu kwa wengine. Sio tu kwa hizo njia nne tu, bali amekuchagua wewe, amenichagua mimi ili tuweze kuangazia ama kushuhudia kwa ulimwengu. Anawataka wale waliopokea wokovu kuushiriki na wengine. Anatutaka kushiriki na wengine kila tulichokipokea, kupatia wengine fursa ya kupokea uzima wa milele kama anavyotuambia katika neno lake. Kitabu ni cha Mathayo 10 aya ya 8 au katika Yakobo sura ya 5 aya ya 20. Je, ni kwa njia gani tumesema juu ya kumfurahisha Mungu au kufurahisha Mungu? Katika kitabu cha Luka Injili sura ya 15 aya ya 10 twasoma hivi: Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Na atatubuje kama hajasikia? Na atasikiaje kama hakuna aliyetumwa? Na atatumwaje kama hajatumwa? Kwa hivyo hili jambo tunaona ni msukumo ambao unapoendelea na kukamilika, hata malaika wa Mungu huko juu mbinguni wanalipuka kwa furaha kubwa kwa sababu ya mmoja ambaye ameokolewa. Na hiyo ni kazi ya ushuhuda ambao unatolewa na wale ambao wameielewa na wameamini na wameshuhudia huu ukweli na wameweza kusimama imara na kuitikia mwito wa ushuhudiaji. Umewahi kufikiri ni kwa namna gani Mungu hujisikia kwa habari ya waumivu, mateso, dhuluma vilivyotolewa, vinavyoletwa na dhambi? Na hiyo unaweza soma katika kitabu cha Yeremia sura ya 13 na 17. Mungu hujawa na matarajio kila tunapoishiriki Injili na wengine. Kwa kadri Mungu anavyotamani kuona wakifungua mioyo yao na kupokea wokovu. Jambo lingine, moyo unapofunguliwa kwa ajili ya wokovu, malaika hulipuka kwa kelele za shangwe na Mungu huimba kwa furaha. Unaweza soma hilo katika kitabu cha Luka Injili 15 aya ya 7 au Zefania ni 3:17. Je, ni jambo gani linaloridhisha na kutoshelesha zaidi ya kujua kuwa ushuhuda wako huleta furaha kwa Mungu katika dunia yenye huzuni? Tunapoendelea na ukifikiria juu ya vile unaweza jibu hilo swali, ni tujiulize juu ya kukua katika huu ushuhuda. Na tunakuja katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 7 aya 38 ambayo inasema hivi: aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa hivyo vile tunavyokuwa ndani ya hili neno lake Mungu, na vivyo hivyo ndivyo huu ushuhuda nao utakuwa ukitoka ndani yetu kama maji ya uzima. Lakini tutaangalia hili jambo kwa upana zaidi baadaye. Nini hutokea maji yakisimama? Hebu fikiria kwenye dimbwi, maji kwenye dimbwi huchafuka ikiwa hayatoki siku kwa siku. Hayatoki siku kwa siku. Tunaweza kuchafuka kama hatutaruhusu maji yaliyo hai yabubujike ndani yetu. Kama tulivyosema mwanzo, Mungu anazo njia nyingi za kujifunua. Hata hivyo, hata anavyojifunua moja kwa moja, huwafanya watu wakutane na watu wengine. Angalia uzoefu wa Sauli na Kornelio kwa mfano. Huu ni mfano ambao tunapewa vile Kornelio aliweza kukutana na Filipo, au vile Sauli aliweza kuwa anatoka toka akaweza kukutana na Yesu, alafu baadaye anakutana na yule mtu aliweza kumuombea Ananias. Hii Kornelio ni yeye aliweza kutumiwa mtu anaitwa Petero. Kwa hivyo hapo mbeleni nilisema Filipo, lakini ni Petero aliweza kukutana na Kornelio. Kuhubiri Injili ni baraka kwetu. Tunaweza kukua kiroho na kufurahi pamoja na Kristo watu wanapompokea Kristo.
Jambo lingine ni kutii amri za Yesu kama vile ujumbe wake alivyotupatia hapo mwanzo unavyosema ya kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hicho ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu, sura ya 28 aya ya 19. Tena tunaona ya kwamba Mungu hataki yeyote apotee, bali kila mtu arejee toba. Hicho kitabu ni kitabu cha Petero, waraka wa pili wa Petero, sura ya 3 aya ya 9. Hivyo basi alituagiza kutangaza Injili kwa kila mtu kwa subira, anagoja tutimize agizo. Ndivyo anavyosema Yesu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 aya ya 14 kwamba lazima hili jambo lifike katika miisho yote ya ulimwengu. Mungu amechagua wanaume na wanawake, ndivyo inavyosema kitabu cha Petero, waraka wa Petero wa pili aya ya 2 na 5. Pia Mwanzo 12 aya ya 3 mpaka aya ya kwanza mpaka 3 alichagua mataifa. Katika kitabu cha Isaia tunaona na watu pia, na Matendo ya Mitume kufanya wokovu ujulikane katika historia yote. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu hapo mwanzo alimchagua Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo, na kila mara ni kuwa amekuwa akichagua wanaume kwa wanawake kama vile kimesema kitabu cha Petero wa pili, waraka wa pili wa Petero sura ya 2 aya ya 5. Na tena baadaye akachagua taifa la Israeli, na baadaye akachagua watu kama vile anasema katika kitabu cha Isaia 49 aya ya 6. Na katika Matendo ya Mitume akafanya wokovu ujulikane katika historia yote au ulimwengu wa wakati huo, na tena kuanzia hapo dunia yote ikaweza kuangaziwa. Kwa kanisa kupuuza au kuhafifisha agizo la Kristo ni kushindwa katika kusudi la uwepo wa wito wa unabii na kukosa shabaha yake. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie vizuri ili hili neno ambalo ni ndilo linatakikana lienende kote kote liweze kufika mahali ambapo limetarajiwa lifike. Tena hili neno lazima lipeanwe kwa ajili ya upendo, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hilo ndilo hata sababu kubwa zaidi. Kwa ajili ya upendo Kristo akafa, na siyo hivyo tu, akawa, nitasoma tena, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya yote. Kristo alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa nini wakufe wote? Ili tuifie dhambi, tukaifia nafsi yetu, ili tuweze kuishi kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu, ama kwa ajili yao wote wamwaminio. Kitabu ni waraka wa pili wa Wakorintho kwa Korintho sura ya 5 aya ya 14 na 15. Kubidisha humaanisha kumlazimisha mtu kufanya kitu ama kufanya kitu kiwe cha muhimu. Upendo wa Yesu ulimsukuma Paulo kutangaza neno ulimwenguni kote, maana alielewa kuwa Yesu alitoa maisha ili kumuokoa, na si kumuokoa tu peke yake, bali na wale wote wengine ambao wangeweza kusikia hilo neno na kuliamini. Kushuhudia ni mwitikio wa upendo kwa Mungu, kwa upendo wa Mungu. Kushuhudia ni mwitikio wa upendo kwa upendo wa Mungu. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kuthibitishwa kwa ajili ya kufungwa kwangu. Wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Kwa nia njema wanafanya kwa upendo. Huyo ni Paulo akiongea kuhusu wale ambao alikuwa amepitia kwao na kuwafunza, na hata baadaye wanapoona Paulo akiingia katika mateso, wao waliendelea na hili neno. Tunasoma hivi katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 9, sura yake ni ya 4, ukurasa wa 43, inasema hivi: kwa nguvu za Roho, watumishi wa Kristo walioteuliwa wanatakiwa kubeba ushuhuda kwa ajili ya kiongozi wao. Kiu cha shauku ya wokovu ya Mwokozi kwa wokovu wa dhambi ni kuzitambua juhudi zao. Wito wa neema uliotolewa na Kristo kwanza unapaswa kubebwa kwa sauti za wanadamu ulimwenguni kote, na yeye atakaye na atoe maji ya uzima bure. Ndivyo kitabu cha Ufunuo kinavyotuambia. Aya yake ni sura yake ni 22 aya ya 17, ambaye atakaye na aje na ayanywe maji ya uzima. Tulisema ya kwamba tutaweza kuingia katika mambo matatu muhimu katika lesoni ya wiki hii ambao tutaweza kuyajadili kwa muda tuweze kuona yanavyotuambia. Mambo hayo matatu tutayaangalia ili tuweze kuona yanasemaje ama yanashuhudia nini kuhusu hili jambo ambalo tunaendelea kujifunza siku ya leo. Tunaona la kwamba jambo la kwanza ni kuwarejesha, ni kurejesha kina nani? Kwa sababu katika ushuhuda unaweza kuwa unashuhudia watu wa aina mingi, lakini tunaona ya kwamba watu wengi au jina kurejesha inasema mtu ambaye alikuwako alafu akatoka na sasa anatakiwa arejee tena. Na tunapoangalia hili jambo, ukiwa na muda uweze kuingia na utafakari haya maneno yaliyo katika kitabu cha Yakobo. Yakobo ni sura ya 5 aya ya 19 na 20 ambayo tunajipata na swali hapo la kuuliza, je, tunapaswa kujaribu kuwashuhudia wale walioliacha kanisa? Na ndiyo maana nikasema kurejesha maana yake ni kwamba anayerejeshwa tayari alikuweko alafu akatoka. Kwa hivyo swali ni hili, je, tunapaswa kujaribu kuwashuhudia wale walioliacha kanisa? Na tunaona jambo la kwanza linasema hivi, ama swali lingine linajileta linasema hivi, roho ya nani inaokolewa dhidi ya kifo? Mtu anayeshuhudia au mtu anayeshuhudiwa? Mtu anayeshuhudia Au anayeshuhudiwa? Ni nani ambaye anaokolewa dhidi ya kifo? Na tunaona hivi, lazima inamaanisha mtu anayerejeshwa, lazima ni yule mtu ambaye anarejeshwa. Kitu ambacho Biblia haifundishi ni kwamba tunaokolewa kwa kuwaokoa wengine. Haifundishi hivyo. Hatuokolewi kwa ajili ya kuwaokoa wengine. Hiyo kama tukiisema ni hivyo, itakuwa kuhesabiwa haki kwa njia ya matendo. Kwa hivyo kushuhudia hakumaanishi tunaokolewa. Hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa imani. Basi ni nani ambaye wingi wa dhambi zake unafunikwa? Na furahia haya maswali. Mtu anayeshuhudia au mtu anayeshuhudiwa? Tunaona hili swali linaweza kuwa gumu zaidi. Lakini mtu anayeokolewa upya anasamehewa. Ingawa ni dhahiri kwamba dhambi zetu hazisamehewi kutokana na matendo yetu. Yamkini kuwaokoa wengine hufaidi upungufu mwingine maishani mwetu. Tena tumeona jambo la kwanza ni kuokolewa. Ni nani anaokolewa? Ni yule aliyeshuhudia ama ni mwenye kushuhudiwa? Ni nani dhambi zake zinaondolewa? Ni mwenye kushuhudiwa ama ni mwenye kushuhudia? Tunaona ya kwamba ni mwenye kushuhudiwa kwa sababu analetwa. Na huyu mwingine ni kwamba anafanya hivi kwa sababu ye tayari amefanya nini? Ameokolewa au amehesabiwa haki. Na zaidi ya hayo ni kwamba kuwaokoa wengine hufidia upungufu mwingine maishani mwetu. Lakini ukisoma kitabu cha Waibrania 6 aya yake ni 5 na 6, 4 na 6, 4 mpaka 6 inasema, inauliza swali, kuna kuja swali lingine tena. Tunapaswa kujaribu kuwashuhudia wale walioliacha kanisa? Mnaonaje? Tunafaa kuwashuhudia wale walioiacha kanisa au tunawaogopa au tunasemaje? Kifungu hiki kinasema haiwezekani kuwafanya upya tena. Lakini tunapoangalia ongezeo katika Waibrania 10 aya ya 26 mpaka 27 inauliza, je, Yakobo anahusika kwenye ndoto za mchana? Linapokuja swala la washiriki wa zamani, je, hakuna sababu ya maana? Ndilo jibu la muda wa somo letu linauliza, kwa nini ushuhudiaji? Hebu tusome zaidi katika Waibrania ili tuone kama tunaweza kuelewa jambo hili. Tusome tena Waibrania 6 aya ya 7 na 8. Kwa nini Waibrania inalinganisha kauli yake yote isiyo na maana na ulimaji wa mazao? Unapata mazao mapya kila mwaka. Hiyo inaonekana kulingana na kauli ya mara unaporudi nyuma, mara zote unakuwa mpotefu. Hebu tuangalie hili jambo la kulima, na unaona unapata mapato kila mwaka. Unaporudi nyuma umepotea. Usipolima huwezi pata mavuno.
Kwa hivyo tunaona kwamba kila mwaka kama unataka mavuno, lazima upande, lazima upalilie, lazima ulimie, lazima ufanye chochote kile ili uweze kupata mavuno. Na tukiangalia zaidi tunaona ya kwamba katika aya tena ya 9 na 10, je, hii inaonekana kama wapokeaji wa barua hii wameanguka. Kwa nini aseme tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi? Kwa nini aseme Mungu si dhalimu hata ayasahau matendo yenu mema ya zamani? Hebu tupitie tena Waibrania 6:4 na 5. Je, unamfahamu mtu anayeendana na maelezo haya na kisha baadaye akaanguka? Unajua hili ni lile jambo tunaita changamoto. Kwa hivyo linachemsha akili. Je, hili linaweza kueleweka kumaanisha kwamba ikiwa imani yangu itaanguka, basi haikuwa sawa tangu mwanzo? Je, hili linamaanisha kueleweka kunamaanisha kwamba wale ambao kweli wanaenenda na kutembea na Mungu wao ukaribu hawataanguka? Changamoto kali hii. Ikiwa tunahitaji kwamba Waibrania na Yakobo wasikizane, hii inatufundisha nini kuhusu jinsi ya inatufunza nini juu ya kuwashuhudia wale walioliacha kanisa? Hivi ndivyo inavyotufundisha. Inatufundisha kwamba hapo kabla kuna jambo ambalo halikuwa sahihi katika uelewa wao na Mungu. Tunatakiwa kuwasaidia wawe na uelewa sahihi wa Mungu. Na ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba ni vyema tuweze kusoma na kuelewa zaidi ili changamoto kama hilo swali ambalo limetokea ya kuwarejesha, na walikuwa wanajua mambo kadha wa kadha. Lazima tuwe tumejitayarisha kwa yale maswali ambao wataweza kuuliza na vile tutaweza kuyajibu kulingana nake nalo neno la Mungu. Na ndio maana tumeambiwa ya kwamba inatufundisha kwamba hapo kabla kuna jambo ambalo halikuwa sahihi katika uelewa wao na Mungu. Hawakuelewa vizuri, imani yao haikuwa imeshika vizuri, wala hawakuelewa kabisa kile ambacho walifunzwa. Tunatakiwa kuwasaidia wawe na uelewa sahihi wa Mungu. Vipi sasa swali la pili linakuja. Sasa vipi kama hata wewe utaanguka? Unaposoma kitabu cha Warumi, Warumi ni Warumi sura ya kwanza aya ya 18. Mungu ana utazamo gani dhidi ya wale waipigao kweli? Na kitabu cha Warumi kinatuambia anajisikia ghadhabu dhidi yao, na ghadhabu ya Mungu ni kali kwa sababu ni kifo cha umilele. Lakini hata hivyo tumeona hapo mbeleni kwamba ametupatia muda tushuhudie ili wote waweze kuingia zizini mwake, waweze kuendelea ili wasiweze kuanguka katika dhambi. Kifungu hiki kinatuambia kuwa vitendo visivyo vya haki hukandamiza ukweli kumhusu Mungu. Je, umewahi kujisikia kwamba umeshindwa kushuhudia wakati ambapo ungeweza kufanya hivyo? Je, umewahi kuzingatia kwamba kushindwa kwako kuzungumzia jambo maana yake ni kwamba mtu fulani anapoteza fursa ya pekee ya kuisikiliza Injili? Je, Kutokana na haki ilimo ndani yako ndiyo kunachokusababishia kushindwa kushuhudia? Unajua, maswali mengi hukuja, maswali mengi huchipuka kutoka ndani mwako unapofikiria hili jambo. Lakini unaposoma kitabu cha Warumi, Warumi ni sura ya kwanza, aya ya 19 na 20 pia, hii inatuambia nini kuhusu fursa ya kila mtu kujifunza habari za Mungu? Inatufunza ya kwamba mambo ya asili humfundisha kila mtu habari za Mungu. Wote hawana udhuru wa kutoyachunguza mambo ya Mungu. Kitabu cha Warumi. Je, hii inafafanua kinachomaanishwa na vitendo visivyo vya haki kukandamisha ukweli? Hapana, haizungumzii kushindwa kwa waamini. Inazungumzia wale wanaojaribu kuficha ukweli wa dhahiri kuhusu Mungu unaofunuliwa kwenye mambo ya asili. Kama vile tuliona kwamba kama vile kitabu cha Zaburi 19 aya yake ya kwanza inaelezea juu ya mambo ya asili yakimtangaza Mungu na kumshuhudia. Kwa hivyo hata hao, hata walipoona mambo ambayo yalikuwa ni dhahiri, hawakuweza kumshuhudia Mungu. Hebu tuendelee kusikia jambo hili la hao watu. Inaendelea kusema hivi: ngoja basi nikuulize tena swali lingine. Kwa nini ushuhudiaji ikiwa kila mtu ana ushuhuda wa mambo ya asili? Kwa nini wewe unahitajika basi? Na tunapoangalia kitabu cha Warumi, Warumi moja, hiyo Warumi moja inafaa uisome yote kwa muda wako, ama ya kwa muda wako wote, ili uweze kujua hayo mambo yanaelezewa hapa. Warumi moja tena aya yake ni ya 21 hadi 23 inasema, inamaanisha nini sitasoma, lakini nitauliza swali kuihusu. Hiyo inamaanisha nini kusema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu? Kila mtu, samahani. Unaposoma kitabu cha Warumi moja aya yake ni ya 21 hadi 23, swali linakuja, inamaanisha nini kusema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu? Kila mtu jibu linakuja hivi: kila mtu anao fursa ya kuwa na uhusiano na Mungu wa kweli wa mbinguni. Hawa wapumbavu, unapoangalia kifungu cha 22 inasema walipendelea kuwa na uhusiano na mfano wa sura ya binadamu na tena hata wanyama. Fursa iliyopotea kiasi gani? Kwa sababu huu ni upotofu, huku ni kupotoka, kwa sababu hauwezi fananisha mfano na Mungu. Wapumbavu hawa wana madai gani? Kwamba wao ni werevu, lakini wao wanapoulizwa, kwa sababu wameweza kufanya haya mambo, wanajiona kwamba ni werevu. Je, unayaona haya leo? Je, wapo wale waliomkataa Mungu na kisha wakadai kwamba wao ni werevu kuliko wale wanaomkiri Mungu na kumshukuru?
Mungu anatamani tufanye nini? Je, tunaweza kumwamini Mungu wa mbinguni lakini bado tukawa wapumbavu tunaojidai kwamba ni werevu? Kweli, kwa sababu kifungu cha 21 kinatuambia kuwa mzizi wa kushindwa si kumtii Mungu au kumshukuru. Yatamanika maisha yako. Okay. Yatafakari maisha yako. Je, unamshukuru Mungu? Je, unamtii badala ya kudai sifa kwa ajili yako? Tunawezaje kumshuhudia mtu ambaye ana uhakika kwamba yeye ni mwerevu kuliko sisi? Unaposoma kitabu cha Warumi hiyo hiyo aya ya 24 mpaka 25, ikiwa Mungu aliwaacha, je, ni upumbavu kudhani kwamba tunaweza kuwashuhudia na kuwaogoa watu kama hivi? Ukiendelea kusoma hiyo Warumi 26 mpaka 28 inasema, kwa mara nyingine tunaona maneno Mungu aliwaacha. Je, Mungu anawaacha kwenye uangamifu wa milele? Anasema sidhani. Mungu anatupatia sote uhuru wa kuchagua. Kwa hivyo sio Mungu ambaye amewaachilia, bali pia wao walipewa muda wa kuweza kumchagua Mungu, waachane na hizi mifano, lakini wakakataa. Na kwa sababu walijichagulia, hivyo kama vile tumepewa zote uhuru wa kuchagua, aidha uchague Mungu au uchague kuegemea upande mwingine. Hivyo Mungu anawaacha kwenye uamuzi wao wa kiovu. Bado Mungu anataka waokolewe, na hivyo tuna fursa ya kuwashuhudia. Jambo la tatu na la mwisho ambalo tunaangalia ni hii, nayo yalikuwa yametajwa pia katika kitabu cha Ufunuo 22 ya 17 kuhusu maji yaliyo hai. Na hii inasema hivi: maji yaliyo hai, maji ya uzima. Maji yaliyo hai, hii ndiyo maji ya uzima. Unaposoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 7 aya ya 37 mpaka 38, unadhani inamaanisha nini kwa mito ya maji yaliyo hai? Tunaona ya kwamba inamaanisha nini kuhusu maji? Unaposoma hicho kitabu unadhani inamaanisha nini kwa mito ya maji yaliyo hai kutiririka kutoka moyoni mwako? Tutaweza kuelewa tukiendelea kusoma mafungu mengine kama Ufunuo 22 aya yake ni ya kwanza na ya pili. Inasema hivi: je, hii ni aina ile ile ya maji ya uzima inayoonekana katika hiki kitabu cha Ufunuo 22 aya ya kwanza na ya pili? Tena tunasoma fungu lingine, ni ile aya ya 39 ya kitabu cha Yohana sura ya 7. Tunapata uelewa gani wa ziada wa maji ya uzima kutoka katika kifungu hiki? Hili inamzungumzia Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu tunajua kazi yake ambao angekuja kufanya kwa wale wanafunzi wake Yesu Kristo na wale wote ambao wataamini baadaye, kwa sababu angewafunza kweli yote na angewakumbusha yale yote waliyofundishwa waendapo kushuhudia. Kwa hivyo ni nini inabubujika ndani yetu, kutoka ndani mwetu?
Lakini tuzidi kusoma haya mambo hapa. Hebu tuyaweke mambo yote haya pamoja. Tumekuwa tukijadili kile tunachoweza kukifanya na tusichoweza kukifanya kuhusu ushuhudiaji. Vifungu hivi katika Yohana 7 vinabadilishaje mwelekeo wa mazungumzo? Na jibu linakuja hivi: si swala la kile tusichoweza kukifanya, bali ni swala la kile tusichoweza kujizuia bali kukifanya. Maji ya uzima hububujika kutoka kwa Mkristo katika mito. Ushuhudiaji wetu hutokea wenyewe na kulingana na mapenzi wa Roho yule Mtakatifu wa ahadi, ambaye yeye hufanya kazi ya wote ambao wamemwamini Yesu Kristo na pia wamemwamini Mungu. Tukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 aya ya kwanza na ya pili, tunapata hili swali: nani anayepaswa kuwa mwenye orodha yako ya maombi? Kwa hivyo tena tunaulizwa jambo hili kwa sababu sasa ni nani atakuwa, nani utaorodhesha kwa maombi yako? Je, utachagua kundi la watu? Hapana. Hiki kitabu kinatuambia watu wote. Kwanza kinaendelea kusema aya ya pili, wafalme na wenye mamlaka. Ya kwanza ni aya ya kwanza inasema watu wote, lakini hata hivyo hili jambo linatukia. Kwa nini tunapaswa kuwaombea watu walio kwenye nafasi za mamlaka? Kwa nini? Jibu linakuja, kwa kiasi fulani ni ili tuweze kuishi maisha ya utulivu na amani, kwa sababu kunapokuwa na msukosuko hata neno haliwezi kuendelea vilivyo. Lakini kukiwa na amani, mambo yote yatakuwa sawa. Je, maombi haya yana mantiki? Kuna uhusiano gani kati ya kuwaombea watu wenye mamlaka na kuishi maisha ya utulivu na amani? Jibu linasema hivi: watawala wa mataifa mbalimbali huwekwa kwenye mamlaka ili kutimisha utaratibu na haki. Utaratibu huruhusu wananchi wote kuishi maisha ya utulivu na amani. Viongozi wanawajibika kuwaruhusu watu kumwabudu Mungu na kudumisha heshima na mali yao. Jambo lingine ama swali la mwisho linakuja hivi: rafiki, Mungu ana mpango kwa ajili yako. Hii ni maoni na pengine litakuja swali kwako. Rafiki, Mungu ana mpango kwa ajili yako. Anataka Roho Mtakatifu amiminike kutoka kwetu katika kuwashuhudia wengine maishani. Anataka tuwaombee viongozi ili waushinde uovu na kutiisha utaratibu na amani. Je, utafanya hivyo leo? Swali limekuja kwako na limekupa changamoto. Wiki hii tunapojitayarisha kwa ajili ya lesoni ijayo ambao itakuwa ya Sabato ya tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 16.
Tarehe ngapi? Ngoja kidogo kidogo tu. Tutaweza kuwa tukiangalia hiyo, wewe uwe na hili jambo katika kila siku, kuwaombea wenye mamlaka, na utakapofanya hivyo utaweza kuwa umefanya jambo nzuri sana. Lesoni yetu ya wiki itakayokuja itakuwa sabato ya tarehe, itakuwa sabato ya tarehe ngapi? Itakuwa sabato ya tarehe 11. Hebu niangalie, nitawaambia.
Karenda ĩkĩrĩ o hau.
Julai ngapi? Julai, ya, niangalie.
13. Mweri 5 kuongerera 6. 11.
Ya, itakuwa tarehe 11. Sikuwa nimekosea. Kumbe ni kalenda ile iko pale ninaangalia na iko katika mwezi wa Juni. Kwa hivyo hata hivyo, Mungu wetu azidi kutubariki tunapoendelea katika kujifunza hii lesoni kwa ajili ya Sabato ya juma hii ijayo, tarehe ni tarehe ngapi tena nimesahau.
11.
Tarehe
Ya rũciũ. 5.
ya tarehe 5. Kwa hivyo tuiangalie na tuweze kuendelea vizuri na Mungu wetu. Kwa wakati huu Mungu wetu azidi kutubariki, na hebu tuombe ili tumalizie hilo jambo. Mungu wetu na Baba yetu, asanti kwa muda ambao umetupatia. Asanti kwa ajili ya wema wako. Asanti kwa kutuwezesha. Tuomba mambo yote yaweze kutimizwa kwa ajili ya upendo wako na kwa mapenzi yako. Na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.